Refresh.
So going down to story number 1, WALIMWENGU kama WALIMWENGU. Lao kwenye WALIMWENGU wanatoka tofauti kidogo. Kuna nini? Well, baada ya kupewa file na WALIMWENGU kuwa kuna wasanii wana madeni kwa bodaboda. And of course wanatumia usafiri wa bodaboda by the way, and kuwatuma sehemu fulani fulani, labda kuwapeleka sehemu fulani, lakini pia hawalipi madeni yao, wanaleta ustaa kwenye kazi za watu. Hizi si dharau jamani? Lakini tumekutana na bodaboda kwenye kijiwe cha Mwananyamala, na haya ndio malalamiko juu ya wasanii hao. Ni kina nani? Watch this.
Mimi na wasanii ambao wananipa hela bila matatizo yoyote.
Nani na nani? Na wanakutuma vipi na wanakulipaje?
Tuchukue mfano kama tuzungumzie kama RJ. Umeona kama nikimzungumza RJ, RJ akinipiga simu, mdogo wangu upo wapi? Maskani. Hebu nenda sehemu fulani kanichukulia mzigo wangu niletee ofisini au niletee nyumbani. Okay, poa, nachukua naenda sehemu, nachukua mzigo nampelekea. Shingapi da baza kwa kuna pokea utanipa 15. Okay, so mbaya. Ananipa 15 naweka mfukoni.
Sasa ni mwingine yupi ambaye unamdai na ni shomesho?
Kiume naye paswa kichwa huyo mtu. Zuberi.
Zuberi ndo nani?
Mfahamu Niva?
Niva Super Mario.
Huyu anakaa Tabata. Matukio yake nadhani ndo kunafahamu.
Kama Mwananyamala.
Kama kitambo Niva tushamsahau. Tushamsahau.
Na yeye ana hela yako.
Niva mimi sio na langu. Hapa kuna mtoto mmoja kasha kumpaga kitu ambacho akamdanganya.
Nani huyo?
Wapi katoka sasa hivi, katoka hapa kwa Mpemba kampaga nini kumbuka almasi hivi, akamwambia bwana almasi hivi na hivi, kumbe uongo tukaboshen. Ndio mimi kuna muda mwingine nampendega sana Baba Levo. Baba Levo naweza nikasema kashindwa mziki, movie afanye. Kama bwana we bodaboda, na ukiangalia tunamuona pikipiki na watu anapakiza. Unajua ukiendesha pikipiki unaonekana ni bodaboda hata kama yako binafsi. Kuna wengine hawakujui, watakusimamisha bodaboda. Ukiangalia mfukoni una kitu, lazima upakie uende. Maisha yaendelea. Kwa hiyo usiforce kitu ambacho huna uwezo nacho.
Baba Levo mnapaki naye hapa?
Hatupaki naye, ile tunamuonaga onaga tu barabarani.
Anapaki wapi?
Sifahamu anapopaki. Sifahamu.
Angoni mara kijiwe cha Baba Levo ndio kijiwe hiki, anapaki wapi pikipiki yake? Chombo yake ya upepo anapaki wapi? Wanangu mnamuona sana Mwananyamala huko sio?
Sana tu anakatiza mitaa hii.
Tafutieni kijiwe.
Kijiwe ana yule, yani popote anapaki yule Bolti.
Mwingine Niva amechoka sana.
Ah, namdai kwanza, namdai hatari. Anakopa hatari. Kijiwe kizima kashatukopa. Hapa utakumpakia bwana nipeleke Magomeni. Ukifika huko hela hana. Una cha kumfanya kwa sababu mwenetu hapa hapa. Utamfanya nini? Sasa utapoa poa. Nikirudi basi. Ah, fresh. Ukirudi wenyewe anakukopa tena.
Akirudi
Tunzetu hivi. Ukienda uone nako anakukopa, halipi. Mpaka tushamchoka. Hatumtaki hata kumuona.
Mwananyamala ndo kwao, hutaki kumuona vipi?
Ah, hana faida.
kwao sio kwao kwa Mazakaria. Unajua maisha ambayo anaishi Niva bora mimi ndo mimi naishi maisha mazuri. Mimi nikisema nikutoe hapa sasa hivi, nikupeke sehemu. Hiyo sehemu ni kama soko fulani hivi. Unajua kuna soko kuna mantilie, wauza genge au mantilie ni kwa bwana mantilie, ongea kuhusu Niva. Kwanza kumsaidia hata maisha ndugu yangu. Mbona maisha yale yale tu. Ukishindwa sio kwa sema ita mchangani huko.
Mama ntilie wapi? Twenzetu.
Peke mchangani. Tafuta siku nyingine.
Refresh.